Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kama tunavyojua, katika usafiri wa nchi kavu, dereva ndo mtu pekee anayeweza kuwa na dhamana ya maisha ya abiria kipindi anapomsafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa usafiri wa majini, tunajua nahodha ndo mtu pekee ambaye anakuwa na hiyo dhamana ya maisha ya abiria kwa kipindi anapowasafirisha. Lakini kwa usafiri wa anga, rubani ndo mtu pekee ambaye anaweza kuwa na dhamana ya maisha kwa kuwasafirisha abiria kwa umakini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunajua imetokea ajali kubwa sana juzi ambapo imegharimu maisha ya watu takribani 157, ambapo ndege hiyo ilikuwa ina rubani, lakini rubani huyo hata yeye pia aliweza kupoteza maisha. Hii ni Limo Media. Endelea kuwa na sisi, na leo nimekuletea taarifa ya rubani ambaye ndo alikuwa na endesha ndege ile iliyopata ajali na kupoteza maisha yeye pamoja na watu wote waliokuwepo ndani ya ndege ile. Nikusihi tu wewe ambaye bado huja subscribe channel ya Limo Media na unataka kuwa mwanafamilia wa Limoz, hakikisha kwamba umebonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha inakujia kengele, basi hakikisha unaibonyeza pia, na hapo utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Limo Media na utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu zinapotokea kwa muda na wakati sahihi. Habari kamili ni kwamba huyu ndiye rubani wa ndege ya Ethiopia ya wote. Yasemekana alijaribu kuokoa lakini ikashindikana. Anaitwa Yared Getachew Mulugeta ndiye alikuwa rubani wa ndege Ethiopia Airlines iliyoanguka juzi, ambayo ilikuwa inatoka uwanja wa Addis Ababa kuelekea Nairobi. Mulugeta alianza rubani toka mwaka 2010. Inaelezwa ndugu Mulugeta alipambana kurudisha ndege uwanjani baada ya hitilafu ya ndege, ila ilishindikana na kuanguka. Ndege hiyo ilianguka juzi, ilinunuliwa miezi 4 iliyopita. Abiria wote 149 na wafanyakazi 8 wakiwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo yeye, walipoteza maisha, yani walifariki baada ya ndege hiyo kulipuka. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba ndege hiyo ilianguka dakika 6 tu toka itoke uwanja wa Addis Ababa. Hakika wanadamu hakuna aijuaye kesho yake. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kweli, kwani inauma na inasikitika. Limoz tunaendelea kutoa pole kwa wote waliopoteza ndugu zao katika ajali hii. Tunaamini kwamba Mungu atawapa wepesi na nguvu zaidi kuweza kupitia wakati huu mgumu. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe na unataka kuendelea kuzipata updates zote kuhusiana na ajali hii, lakini pia na habari zingine, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuniachia comment yako hapo chini kuhusiana na ajali hii. Unahisi nini haswa kilikuwa chanzo na nini kifanyike ili kuweza kuepusha ajali za ndege zinazoendelea kwa kipindi hichi. Pia usisahau kushare. Naitwa Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Limo Media. Asante.